Eyo, naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media. Kama kawaida, kipindi changu Real Life Interview na ku make sure wasanii wameweza kuwapata kupitia media yako. So sina mengi sana, ni kujulisha tena mradi uweze kuwa ule mtu wa kwanza sana kupata visa vyetu ambao tunazidi kuachilia kwenye Upendo Records Media. Na make sure ume like, ume subscribe, ume share, ili mradi uweze kupata kila kitu ambacho tunaachilia pale kwenye media yetu. Siwezi ongea lolote vile, maana leo niko na Mnyamwezi hapa. Atasema mawili matatu kupitia kwenu, siwezi msema, anajua mostly mnamjua, anajulikana kama nani. Oya, bwana, karibu mwana. Uko poa?
Ah, niko poa.
Mboka umepoa hivi afu umeselewe.
Amna sometime tu ndo unajua kuna muda binadamu hatuko sawa. Kwa hiyo labda kama umeniona leo siko sawa ni kwa sababu basi kwa siku ya leo muda wangu ndo ulikuwa kidogo hauruhusu niwe sawa. Yeah.
Okay. So ningependa kwanza uweze kuambia pale unajulikana kwa majina gani, kwa wale ambao wakutambui.
Ah, siwezi nikasema hawanijui kwa sababu masela wengi sana ambao tunaofanya, yani niseme tu wasanii wenzangu wengi ambao tunaofanya hii kazi ya music, basi wote ni watu ambao tunajuana na ni labda kuna baadhi ya watu hawanijui ni kweli, lakini kwa wanaonijua basi wananijua, na kwa wasionijua naweza nikawatambulisha basi jina langu.
Ndio. Ndio.
Ami kwa jina bwana najulikana kama Balo Lizo, ya nikiwa ndani ya WCK Record Label.
Yes.
Ya.
Okay, basi acha niweze kugusia kwanza mara ambao kwenye umeenda kuingilia like WCB leo. So tungependa kujua kwanza ni nani gani ambao amekusign uweze kuingia huko ndani?
Aloni sign niingie WCK ni manager, na respect sana manager official AB kwa kunisupport na kwa kunisign kwenye WCK na kwa kunifanya Balo Lizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilishawahi lose hope, lakini ndo maana namwambia kwamba respect kwa sababu yeye ndo ameniamsha.
Kafanya kitu kibu, yani kitu kubwa sana yani.
Ya, yeye ndo ameniamsha kwenye game, na imani kwa sasa hivi kwenye media nimepotea kidogo, lakini sijapotea kwamba hakuna kazi. Kazi zipo, lakini kuna hatua.
Ndio, zipo za kuziachilia vile.
Kuna muda utafikia, tutaachilia kazi na kazi zitatoka.
Ndio. Okay, vipi kuhusu Zenal pale? Si ulikuwa kwenye group la Zenal ambao anashikilia ni mzee T-Lock. Tungependa kujua kwanza mbona ukaamua kutoka katika hiyo kundi lako?
Kwanza niseme tu huwa Waswahili wanatumia neno moja wakisema kwamba kizuri kinajiuza lakini kibaya kinajitembeza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kabla sijajua ama kabla sijatambua sheria za management ama sijajua sheria za music, nadhani mimi ndo nilikuwa, yani ni kitu ambacho kilichosemwa na Waswahili, kitu kibaya kinajitembeza. Kwa nilishajitembeza. Lakini madama nimejua umuhimu wangu, nikaijua thamani ya muda wangu, na ndo unaniona kwamba niko WCK. But kitu kilichonitoa ZNR, si ni binadamu bwana.
Ndio.
Mimi siwezi nikafanya kazi na wewe alafu wawili wetu tukawa tunafanya kazi na tumeelewana, lakini maneno ya mtu yakatufanya mimi na wewe tutengane.
Yaani kusikiza nje.
Kwa hiyo mtu kama huyo mimi nakuwa kwamba sijapenda. Ya, sijamkubali kabisa mtu kama huyo.
So yani inatokana na vile maneno ya nje yanaingiliana afu.
Ya, Tilok alikuwa ni manager wangu na Tilok ndo amefanya mimi kwenye mziki wa Kizigua nikaanza kusikika, na pia respect kwake, sitamuongelea mabaya, lakini Tilok alikuwa ni mtu kidogo wa kusikiliza maneno.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama ni mtu ambaye kusikiliza maneno, na mimi kweli, kwa sababu mimi ni binadamu, mimi sina kitu.
Ndio.
Yeye mwenyewe alikuwa na support, na kama basi alipata changamoto za kusikiliza maneno ya watu na kuamua kunitema, kwa hiyo sina uwezo wa kumforce.
So wewe mwenyewe umejitoa ndani, hajakwambia toka katika Zena.
Mimi siwezi nikakwambia nimejitoa, na naweza nikakwambia nimejitoa kwa sababu
Ndio.
ni kama hivyo nilivyokuambia kwamba Tilok alikuwa ni manager tu ambaye ananisimamia mzuri, lakini kuna baadhi, basi niseme tu kuna baadhi ya gharama ambazo ameshindwa.
Ndio. Oh, so hiki kilichokufanya utoke mle ndani ni kwa sababu kuna vitu zingine fulani hivi yeye.
Yeah. Ya, nilikuwa napata comment kwa wasanii wenzangu, wewe bwana unaangusha ngoma zenye kusikilizwa lakini beat ni ya kudownload, kwa hiyo malipo huwezi ukapata end of the match ya music, huwezi ukapata malipo kutokana na hizi beat ni za internet.
Ndio.
So yale maneno Kidogo ndo alinirudisha nyuma.
Ndio.
Na pia niseme tu yani ndani ya ZNR, yani kuna baadhi ya watu mle ndani hatukuwa tunaelewana, kwa sababu kama tulikuwa tunaelewana, nilikuwa naelewana mimi, Tilok na Alimuya, lakini baadhi yao wengine a.
Ndio. Ni kazi ngapi ambazo ulifanya ndani ya Zenal?
So kazi zenye nimefanya ndani ya ZNR mpaka sasa hivi naweza nikasema hizo kazi zilizosikika ndo kazi nilizofanya.
Ndio. Ya, ndio hizo sasa. Ni kazi kama ngapi? Like kuna hii ya Sony kwanza. Maana juu ngoma ya Sony ndio ilikuja kufanya watu wakuja kuelewa kama uko ndani ya Zenal.
Ndio.
Unaona? Maana kila siku kwa ukitoa ngoma pale mwanzo wanga utii hiyo jina ya Zenal, unaona? Lakini katika hiyo Sony ndio watu wamekuja kugundua kumbe Balotelli ako ndani ya Zenal.
Ya Balolizo, Balotelli ni mcheza mpira bro.
Unaona? Ya Balotelli. Oh, so sio jina hapo kwanza imekuja kujaje mpaka unajiita Balotelli?
Mimi nilikuwa sikiza, labda tu niwaambie wanangu, mimi nilipewa jina la Balotelli kwa sababu kitambo nilikuwa mcheza mpira mzuri, lakini tangu mpira alikuwa midfielder nyingine ambayo hatari sana, lakini tangu nimekuja kupata ajali, kwa hiyo nikaachana na mambo ya mpira, zoezi, na ndio hivyo unavyoona kwamba Balolizo na Gada Kablesi afya ikaja
Aha. Ndio. Ehe. Namba ngapi tena? Midfielder. Ukaanza kujiita Balo. Na hiyo Lizo ilikujaje tena? Unajua leo lazima tujue mengi leo.
Lizo.
Lizo, Lizo, kuna Balo umesema ulikuwa Balotelli ukaikata.
Okay, sawa.
Sasa kuna hiyo Lizo.
Okay.
Lizo special vipi?
Kuna kubuni alafu kuna kukopi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba si kukopi, ila nilibuni kupitia waliokopi, kwa sababu kuna mtu anaitwa Alizo, Ashizo, Jerizo.
Ndio. So inakupa
Kwa hiyo na mimi nikaja kusema kwa nini hii teli nisitoe nikaweka Lizo iwe Balolizo.
Lizo, Lizo.
Yeah, Balolizo. Hiyo Lizo hiyo hata ukiingia internet sasa hii uandike Balolizo, labda niwe RIP, lakini hawezi leta Balolizo mwingine.
Ya inakuwa. Ni wewe tu inaingia. Ni wewe tu.
Hawezi leta Balolizo.
No. Yeah.
Ama mwenye simu sasa anaingia tu.
Ayo te.
Akipata Balolizo mwingine
Aha.
hata nisikupotezee muda, ya nisikupotezee muda, lakini hakuna Balolizo mwingine.
Hii ni simu yako. Hii ni simu yako. Hii ni simu yako. Maybe umeseti hapo. Hivyo.
Labda sasa hivi ukitaka usearch Dragon, Dragon unaweza letewa mijusi. Ukitaka usearch J Shine kuna Wachina kibao.
Jesha. So tupata machina tu ndo.
Wachina kibao.
So hao bado ni
Decobra, Decobra kuna nyoka, Topaz ni kiwembe, ni chupa ya maji. Kwa hiyo wasanii
Sasa ikiingia kwenye Balolizo ni hapo hapo.
ya Balolizo unanipata mimi peke yangu tu.
Au sio maana unakubali.
Hiyo sio jina ya kukopi hiyo.
Nakubali. So hebu waambie watu ambao wanakopi majina tu.
Mimi ningewashauri kitu kimoja, kwa sababu hata meneja wangu mimi anaitwa kwenye media anatumia official AB.
Ndio. Official B.
Kwa hiyo ile AB ukirefusha ni Abdi.
Uko sure na yetu kimusearch official B?
Anatokea yeye tu.
Sio kitu.
Ndio maana akajiita official. Ile ni official AB. AB it means that Abdi. Yani hakuna rough copy yoyote hapo.
Yes. Yeah. Okay. Okay, acha tuendelee like nikisema kwamba hebu kwanza niambie kwanza hii chain mwanangu, unaona leo umekuja ukiwa kwa bling bling.
Ndio.
Tupatie gharama kuanzia juu mpaka pa kando kwa tucheki.
Narudi pale pale ya kwamba respect kwa manager, kwa sababu cheni kama hichi, mimi hichi nimekinunua Tanzania.
Ndio. Ndio.
Alafu nimekinunua Tanzania kwa gharama ya shilingi 80,000, ambao hapa ni shilingi 4,000 Kenya.
Au si.
Na hiyo pesa yote imetoka kwa manager. Kwa hiyo manager ndo alinitoa kishua.
Big up, au sio?
Lakini nakumbuka, I remember kipindi iko ZNR, basi siku zote
Yeah. Michongo inakuja ndogo ndogo tu.
ni washauri hawa manager wengine. Ukitaka kumgharamikia mtu jitoe.
Ndio. Ndio.
Sababu mimi ZNR nakumbuka Tilo kashawahi kunipeleka location kwa $20, nikanunue nguo za $20 bro. Basi na siku zote unaambiwa kula kwa jasho na kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Mtumba ama ni nani?
Kwa hiyo ile $20 kuna baadhi ya mavazi niliyanunua, hata MC Touch mwenyewe mpiga picha, bwana akasema tuishi humu humu, maana yake ndo gharama.
Ndio. Ndio.
Kwa katika zile gharama kuna gharama pia zimetofautiana, so God bless official AB. Yeah, real respect kwake.
Okay. Okay, wacha niende kugusia katika kumbuka kulikuwa nani ya Zigua Sci-Fi. So Balotelli kuna ile ambao yenye umesema Balolizo ama Balotelli?
Balo Lizo, hiyo pia ni legend name.
Balolizo. Unajua mimi nachanganyikiwa juu umeniambia
Hiyo ni legend football name.
ulikuwa midfielder.
Kwa hiyo ukisema hivyo maana yake unataka ukumbushe kilio cha watu ambao mpaka sasa hivi walikuwa wanahitaji niwe ndani, ila uwezo ukashindikana.
Sasa ni Okay. Au sio?
Yeah.
Kocha akakueba hivyo hivyo kocha.
Kocha akaachana na mimi na mimi nikaachana mambo ya mpira.
Sawa sawa. Wacha watu endelee kwa hapo ndani ya Zigua Sci-Fi.
Kila mtu ana talent yake. Kwa hiyo talent yangu ndio hii. Ndio.
Balolizo, wacha niongee kuhusu hiyo neno like kuna venye ulikuwa ndani ya Zigua Sci-Fi Na umerekodi na tumeona video yako ilikuwa ndani.
Yeah.
Alafu tena mwisho wa siku, si ndio? Ama mwisho wa time tuseme hivyo, ama baada ya time tukakuona uko ndani tena ya Gosha.
Ndio. Okay.
Sasa hiyo kitu ambayo ni kitu ambayo ilifanya watu wajifikirie, kwani Balo Lizo kaamua kitu gani? Kaamua kitu gani tu?
Kwanza mimi acha nikwambie kitu.
Yeah.
Mimi siwezi nikakwambia kama vile nilivyokuambia, mimi siwezi nikakwambia msanii fulani ni mkali ama msanii fulani si mkali.
Ndio.
Wasanii wote kwangu ni wakali na wanaweza.
Mhm.
Jay Shine alikuja na Gosha, nani alikuja na Saifa na Dragon akaja na Gosha.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichofuatilia mimi ni respect, kwa sababu kama mtu alikupigia simu na akakwambia kwamba kuna kazi nataka tushirikiane, ni sababu ya kukuheshimu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Unaona, ile ni sababu ya kukuheshimu.
Mm.
Kwa hiyo ile heshima ambayo nilipata ndio nilitumia ile fursa ya heshima ambayo nilopata kwa wasanii wenzangu.
Mm.
Yeah.
Okay. So ikakuwa kuwaje hadi ukatoka ndani ya kwanza kama kwako umechukulia vipi kuhusu mafans, watafikiria vipi?
Ndio. Hata
Mhm.
mimi niseme tu labda kwa sababu hilo swali lako sasa hivi ulivyosema naliona kama lina uzito fulani, kwa sababu Jay Shine aliposti link, but nikiapa na Mungu wangu siku follow link, ila Jay Shine ndo alinipigia simu.
Ndio. Ndio, ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Mm.
E bwana Balo, mbona kuna link nimeiposti since iko na siku kama 3 na mpaka sasa hii nilingoja kama utajoin lakini hukujoin.
Ndio. Mm.
Je, uko tayari ujoin kwa Saifa?
Ndio.
Nikamwambia hiyo link niliona lakini sikuwa serious na hiyo issue.
So ulipigwa simu, sio?
Ya Jay Shine alinipigia simu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na Dragon naye kuhusu Gosha, Dragon nisingempinga kwa sababu sisi marapa wote wakizigua bwana tunamkubali Dragon kwa sababu Dragon huu mziki wa Kizigua akiwa anaufanya alikuwa watu wakimcheka.
Nakubali yeye. Ndio.
Lakini leo ndo tukaja kugundua kwamba mziki wa Kizigua una thamani kutokana na sisi wenyewe ni Wazigua na tunafanya kazi ambayo ni ya mziki wa Kizigua.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo respect kwa Dragon ambaye alianzisha, aliokazana kwenye mziki wa Kizigua, japo ma legend wapo kina Moya Kingunda, Omar K, au ndo ma legend.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mm. Ndio, ndio.
Lakini tukiangalia upande wa rap, upande wa rap mimi na respect Dragon na Moya Kingunda.
Mhm. Dragon. Ndio. Ndio, ndio.
Yeah.
Hebu mimi najua kuna like that wanasema kwamba ati Khalifa anataka maswali mazito. Ningependa uweze kuniambia wasanii watano katika muziki wa Kizigua ambao unakubali.
Waliojulikana ama wanaojitafuta, wanaoweza.
Wanayoweza yeah.
Umesema watano.
Ndio, watano.
Bwana watano na mimi mwenyewe nipo.
Sielewi bado, siwezi jua.
Kama mimi mwenyewe nipo basi itabidi tubakishe wanne.
Ndio basi tuseme wanne basi. Maana utakuwa namba 1.
Okay.
Utakuwa namba 1 ama namba ngapi?
Kwa hiyo mimi kwanza niseme kwanza kwa sababu hilo swali sasa ulonipa ni swali lenye challenge kubwa, kwa sababu kuna wana hip hop alafu kuna wana R&B.
Mm. Eh, ndio. Mm.
Kwa hiyo wana hip hop na wakubali kivyake, na labda ungeniuliza katika marapa wa Kizigua ama katika waimbaji wa Kizigua, kwa sababu ukiniletea waimbaji wa Kizigua anaweza akasimama pale juu Dr.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Omar K na yani hao ndo watu ninawafollow.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hao ndo watu ninawafollow.
Mhm.
Labda ukija kwenye marapa sasa ndo kwenye changamoto, labda uniulize nisimix hao watu wenye kubana pua zaidi, nisiwa mix labda wanaobana pua tusiwa mix kwenye best ya hao watu watano, nitaje marapa basi.
Mm. Mm. Wanabana pua. Na nikisema wale wa kubana pua nitajie bado watakuja, sio?
Watakuja ya, watakuja kwa sababu nawajua na wengi nishatamani kufanya nao kazi, lakini muda wao na wangu pia haukutani, hauruhusu.
Sawa sawa. Ah, basi mbaya. Ningependa kwanza uweze kwanza kupiga freestyle kidogo tu ili mradi uweze kujua kwanza about Eddie vipi, kwanza ni hip hop gani ambayo anapiga, ni mwendo.
Kwanza kumbuka Simba Toza ashawahi kunywa soda kwenye interview.
Simbatozi. So na wewe nitumaanisha?
Acha basi.
Haina ile, haina ile. Okay, ningependa kwanza uweze kuambia kwenye social media zako unapatikana wapi? Maana kumbuka tuko na dakika 5 maangamizi atakuwa next time. So make sure umefuatilia fan page zetu. Hebu ambie kwanza ba unajulikana nani, unapatikana wapi?
Bwana, Instagram yangu mimi nilipoteza Gmail lakini nikaipata kwa accident fulani, yani ya kusearch search nikaipata.
Mhm. Ndio. Sasa umeangusha tena.
Anayo sasa hivi nishairudisha.
Umerudisha.
Sasa hivi kwa hivyo kwenye Instagram sikubadilisha chochote, ni Balo Lizo Rapper.
Mhm. Mhm. Mhm.
Facebook Balo Lizo Rapper, ukipenda Balo Lizo Facebook mbili.
Mhm.
Moja na haki, moja natumia Na marafiki.
Ndio.
Bwana, mpaka YouTube mimi napatikana kama Balo Lizo, na labda niwapee freestyle zao.
Kama kawa tu mwanangu.
Yeah.
Achia. Mwanangu, rap zinafikiriwa tena.
Asiwezi ngafikiria rap.
Ama soda.
Hata nikilala useme niamshe, mimi naimba. Yeah, uno ni muda wa kulonga, si muda wa kulongerana. Uno ni muda wa kukonga vikulu cha vijamanya. Uno ni muda wa wakulu basi mkagone wazana. Uno ni muda wangu mie Balo Lizo na wachana gambe. Nichichakewa na ndomana na koshamani kila siku dumbire mnongo nichitezo nobani. Chalombeza fula maana kaye nagumbo dina ni mtondo kweli gwa chitezo. Yeah.
Mwanangu, unajua nini? Watu wanasema kwamba wewe ni maskini jeuri. Yaani wewe una kitu ndio, lakini wewe ni jeuri yani. Hebu ambie kitu. Mimi naenda kumaliza interview, si ndio? Wewe ongea kitu kadogo pale kama wanatuangalia. Maskini jeuri kwa lipi?
Mimi si maskini jeuri ndugu yangu.
Ndio.
Lakini naamini kuna Mungu.
Sawa sawa.
Yeah.
Fresh. Okay, naitwa MC wako MC Khalifa, ukipenda General sana ukikosea ama Khalifa Promoter. Nilikuwa na msanii hapa kutoka
WCK Record.
W. Anajua Kiingereza kidogo kinatuchanganya. Okay, kama unavyosikia, make sure ume subscribe, ume share, ume like kwenye fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media.
Amen.
Nilikuwa na Balo Lizo. Make sure tena umeweza kusubscribe, yani kila kitu ndo nakurudililia. Sawa? Aha, bila kusahau pale behind the camera niko na Raia Photograph. Asanteni, tupatane kwenye kipindi kinachofuata.